TV, habari.
Inahitaji watu wanaojua kuisoma na kuitafasiri vizuri ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mkinichagulia mtu mwingine akienda kwenye halmashauri atakwenda kutekeleza yake, hatatekeleza yaliyomo kwenye kitabu hiki, na akitekeleza yake kwa sababu hatoki kwenye chama changu, sina njia ya kumbana. Lakini hawa akifanya tofauti na yaliyoko humu, mimi nina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za wilaya zina uwezo wa kuwabana. Kamati za siasa za mkoa zina uwezo wa kuwabana, kwa sababu wako chini ya utawala wetu. Inawezekana wapo ambao hawakuwafurahisha au hamuwapendi, lakini nachotaka kuwaomba ndugu zangu wa Nzega, hatuchagui sura ya mtu, tunachagua watendaji watakaosukuma maendeleo gurudumu hili. Ninafahamu katika michakato wapo wengine hawakushinda, wengine wamenuna. Ninawaomba wasinune. Kama kuna kununa, kamnunulie mke wako au mume wako kule nyumbani.
Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Nzega tumejiamulia na tulishafanya maamuzi. Na jana nilivyosikia kwamba unapita, nikasema kwamba tumepata taarifa jana saa 7, tukasema lazima uwasalimie wananchi wa Nzega. Na hai leo ni wewe kupita bila kwa salamu tu, na wala hakukuwa na maandalizi ya mkutano, na nyomi ndio umeiona. Kwa hiyo sisi wananchi wa Nzega tumejiandaa, tumejipanga kuhakikisha Oktoba tunakuchagua kwa zaidi ya 90%, kwa sababu kuna mambo umetufanyia. Kwa kipindi cha miaka 5, halmashauri ya mji wa Nzega imefanya miradi ya zaidi ya bilioni 6, na ofisi ya mbunge wa jimbo la Nzega imetumia milioni 935 kwa ajili ya kusaidia shughuli za maendeleo. Na hivi karibuni halmashauri inaanza kutoa mikopo kwa bodaboda wa Nzega mjini, kuwapatia bodaboda bila riba. Hatuna jambo jingine la kukupatia zaidi ya kukupa kura mwezi Oktoba. Na mimi najua kuna wakati unaumia moyo mzee, unapoangalia unavyojitoa kufanya kazi. Walimpinga Yesu hawakukosekana, walimpinga Mtume Muhammad hawakukosekana. Kwani dini ya Kikristo au Uislamu ulishindwa kufika mpaka leo?